Natumai mzima wa afya mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Pambanua. Kipindi hiki kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, karibu sana. Wageni wangu hapa studio tunaye bwana Ali Saif Ramadhani pamoja na Johnson Mbwambo. Hawa ni wanatoka dawati la uangalizi wa haki za binadamu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na kubwa zaidi tunatazama athari za ukiukwaji wa haki za binadamu. Hii ndio mada ambayo iko pamoja nasi, na kama ilivyo kawaida kipindi hiki kila inapokuwa mwisho wa mwezi ni cha moja kwa moja, kinakupatia fursa nawe mtazamaji kujumuika nasi kwa njia ya simu au ujumbe mfupi wa maandishi. Kwa hiyo hapa baadaye tutaruhusu simu na ujumbe mfupi wa maandishi. Johnson, tuanze moja kwa moja tunapotazama hii athari za ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwanza hizi haki za binadamu ni zipi? Maana mtu anaweza kujiuliza hizi haki za binadamu ni zipi? Na nyinyi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mmekuwa mkizipigania sana.
Yeah. Ni kweli kwamba Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumekuwa tukipigania haki za binadamu nafikiri kwa takriban zaidi ya miaka 20 sasa, tokea mwaka 2005 tuliposajiliwa rasmi. Na basi kwa watazamaji wale ambao ni wageni pengine wataweza kutaka kujua haki za binadamu ni nini. Kuna wenzetu wanaweza kawa wanapitwa na wengine ikibidi wakati wote tunapoanza mada kama hizi ni vizuri tukawa tunafanya ufafanuzi. Labda kwa lugha rahisi kabisa tunaweza tukasema haki za binadamu ni zile stahiki ambazo zote ambazo zinamstahili binadamu, lakini pia haki za binadamu ni haki ambazo mtu anazipata tu kwa kuzaliwa nazo. Yaani unapozaliwa kuwa binadamu unakuwa tayari unastahili hizo haki. Kwa mfano, mojawapo ya haki maarufu sana au ndo haki kuu kuliko zote za binadamu ni haki ya kuishi. Binadamu huwezi kuitwa binadamu kama hauishi.
Kuishi.
Lakini kuna zingine kama haki ya kujieleza ni mojawapo ya sehemu ya haki za binadamu, kwamba binadamu ni mtu ambaye aliyepewa uwezo wa kuongea lakini na kujieleza, na ana fikra na uwezo wa kufikiria na kufanya maamuzi. Kwa hiyo ile haki ya uhuru wa kujieleza na kuheshimiwa fikra zako ni mojawapo ya hizo sehemu ambazo tunaziita haki za binadamu. Lakini sasa labda kabla hatujazieleza zaidi na kueleza hayo mambo mengine ambayo tumepanga kuelezea kwa leo, labda kuna wengine wanatamani kujua kwa nini sasa tuna hizo haki za binadamu na kwa nini tumeanza kuzitetea. Kidogo zina mlolongo mrefu, lakini labda nitaeleza kwa ufupi tu kwamba
Lakini kabla ya kwenda kukatisha kwamba tunasikia kwamba haki za binadamu, lakini kila mtu ana haki zake. Mimi haki yangu inaanzia wapi inaishia wapi? Sije kujikuta haki yangu ikamwathiri mtu mwingine.
Ni kweli kwamba kunapokuwa na haki lazima kunakuwa na mipaka. Haki zako ambazo unatakiwa kuzifurahia hazitaki kuwa na kuleta athari kwa wengine. Kwa mfano, tunasema kwamba tuna uhuru wa kutoa maoni, lakini uhuru wa kutoa maoni una mipaka. Ndio maana kuna sheria zimeundwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila uhuru uliopewa au kila haki ambayo unayo isiwe na madhara kwa mwingine. Kwa mfano, unapojieleza, tuna sheria inaitwa sheria ya makosa ya mtandao. Kwa mfano sasa hivi ipo, japokuwa ina mapungufu na tunayataja, lakini nia na makusudi makubwa ilikuwa ni kulinda pale ambapo watu wanazihafurahia hizi haki zao ambazo wanazo wasiwaathiri wengine. Ina maana na uhuru wa kujieleza, siwezi nikatoka tu nikaanza kukutukana labda hivi au nikaanza kukupiga.
Kwa hiyo mtu lazima atambue kwamba haki yako ina mipaka yake pia.
Ndio maana kuna haki, lakini haki pia inayo mipaka. Kwa hiyo kule nyuma nilikuwa najaribu kueleza kwamba hizi haki za binadamu ni haki ambazo mtu anazipata kuzaliwa nazo, lakini mpaka kufikia hivi tunapigania na kusimama na kuzitetea haikuwa jambo rahisi. Ni kwa sababu tu kuna wakati ilibidi zianze kutambuliwa. Ilibidi zianze kutambuliwa rasmi na mataifa, ilibidi kuanza kutambuliwa na kuanza kufikiria taratibu za kuzilinda na mtu mmoja mmoja. Hatua hizi zilichukua sana spidi au tulisema
Ongeza kasi.
ziliongeza kasi kipindi baada ya vita kuu ya dunia, baada ya kuonekana sasa kuna watu wachache ambao wanaweza wakasababisha madhara makubwa kwa wengine. Tunakumbuka watu ambao walihusika sana kwenye vita ya dunia ni mojawapo ya dikteta maarufu alikuwa akitoka kwa jina la Adolf Hitler. Watu wengi waliuawa sana katika kipindi hichi. Sasa mataifa ya dunia yaliyokuwa kwa wakati huo wakaona hapana, lazima tukae tuunde kitu ambacho kitakuwa kinatetea maslahi ya binadamu wote. Ndio ikapatikana kitu kinaitwa Tamko la Haki za Binadamu. Na tamko hili la haki za binadamu lilikuwa la mwaka 1948.
Liliundwa, lakini sasa ikaonekana sasa tamko tu haliwezi kusaidia chochote.
Sasa na wakati tunakuwa na hilo tamko, nchi nyingi za Kiafrika mwaka 48 bado tulikuwa tujapata uhuru. Je, tulijumuisha sauti zetu zilijumuisha katika uundaji wa hilo tamko?
Sauti nyingi hazikujumuishwa, lakini tunafahamu kwamba nchi nyingi za Afrika kipindi hicho zilikuwa zikiendelea kupambana kupata uhuru, na bahati nzuri sana baada ya vita ya dunia baadaye kulianzishwa kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa, na nchi zote ambazo zilikuwa zikipata uhuru kwa kutokana na kuachana na habari za ukoloni zilikuwa zikipata fursa ya kujiunga kwenye Umoja wa Mataifa, na hivyo sauti zao zikaanza kusikika na hivyo kuwa sehemu ya kuzilinda hizo haki za binadamu. Kwa hiyo baada tu ile tamko ikaonekana tuna tamko, lakini tamko hili sasa litakosa nguvu kama tukiwa na tamko tu. Basi ikaonekana sasa tuwe na tamko sisi wanachama, na tumeweka tamko ili tutengenezeane mikataba ya kuhakikisha kwamba kila ambaye ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa basi anawajibika kulinda sehemu ya hili tamko. Kwa hiyo ikaundwa mikataba miwili, na ya awali ilikuwa ni mkataba wa haki za kisiasa na kiraia, huwa kwa kifupi wanauita ICCPR, lakini kwa kuna mkataba wa pili ulikuwa wa haki za kiuchumi na kijamii na kitamaduni.
ICCPR, uchumi,
Sasa hii mikataba miwili ukishaisaini kama nchi yako inalazimisha kwanza katiba yake izitambue zile haki, lakini pili ianze kuzilinda na kuziheshimu.
Kwa hiyo na je, Tanzania tumesha katiba yetu imeshazitambua au tuna sheria za kuzitambua sasa hizi?
Sasa hilo ni swali zuri sana. Bahati nzuri sana uongozi wetu wa awali tuliingia kwenye uhuru bila kuwepo na hizi haki za binadamu kwenye katiba yetu, kwa sababu ili haki ziweze kulindwa lazima katiba ya nchi kama sheria mama ya nchi iweze kuzikubali na iweze kuziandika mle na ziweze kutambulika rasmi ndani ya katiba, ndipo hata kutambulika kwenye sheria zingine zinazolinda mahusiano ya watu na watu ziweze kuwemo mle. Kwa hiyo tuliendelea kuwa hivyo, lakini ilipofikia mwaka 1985 ziliingizwa rasmi kwenye katiba na hivyo zikaanza kutambulika, na hata sheria zetu nyingine ambazo zilikuwa kidogo zinakiuka haki za binadamu zilianza kufanyiwa marekebisho. Tunakumbuka pia kulikuwa kuna sheria ambazo zilikuwa sheria za kumweka mtu kizuizini, zilikuwa zipo, lakini baadaye zikaja kuonekana ni kinyume na katiba, kwa sababu katiba tayari inatambua haki za binadamu.
Inazitambua za.
Mtu una uhuru wa kwenda utakako kwa mujibu wa katiba. Sasa huwezi ukamzuia mtu, umemfungia mtu sehemu moja, isipokuwa tu kama sheria inaruhusu. Kwa mfano ninaposema isipokuwa kama sheria inaruhusu, kuna sheria ya makosa ya jinai ambayo sheria ya makosa na adhabu namba 16 ambayo inatoa inasema mtu anapo sheria ya mwongozo wa makosa ya jinai ambayo inasema kwamba mtu anastahili haki ya dhamana. Sasa haki ya dhamana ni mojawapo ya sehemu ambayo unaipata kwa sababu uhuru wako wa kwenda utakako umelindwa ndani ya katiba, na unaweza ukazuiliwa kwa baadhi tu ya maeneo ambayo yameainishwa na sheria. Kwa mfano mtu anapokuwa ametuhumiwa na makosa ya mauaji, huyo tayari anakuwa amefungiwa haki ya dhamana, au makosa ya ugaidi kama ilivyoongezwa hivi karibuni. Kwa hiyo haki za binadamu ni zina historia hiyo na zilikuja Tanzania kwa utaratibu huo. Na sasa kukawa kuna sheria sasa zimeundwa ambazo zinasaidia kuhakikisha kwamba hizi haki zinalindwa.
Asante.
Na kuna kwa mfano sheria zetu za ardhi hapo mwanzo zilikuwa ziruhusu usawa kwa mfano kwa wanawake kumiliki ardhi. Lakini sasa katiba inasema kila mtu atakuwa na haki sawa mbele ya sheria. Ukisoma
Kwa hiyo kwa ujumla Bwana Johnson, katiba yetu imezitambua sana ile tamko na kuzitungia sheria.
imezitambua
Asante sana. Ali, tunaposema sasa ukiukwaji wa haki za binadamu, inakuwaje zinakiukwa? Matukio gani tunaweza kusema sasa hapa hii haki imekiukwa?
Asante sana kwa swali zuri kwa maana kwa kuwa leo mada yenyewe imejengwa katika misingi ya tuelezee athari za ukiukwaji, itakuwa si vema kweli tukifikia kwenye athari bila kujua zinakiukwaje. Lakini pia kabla ya kufika hapo, nilitaka niweke vema katika maelezo ya kaka Johnson Mbwambo alipokuwa anasema kwa mfano haki ya dhamana. Kwa hiyo kwenye haki, neno haki sio haki za binadamu. Haki ikaja kuzaa haki za binadamu, lakini haki ni stahiki. Sasa tukija kwenye haki za binadamu, maana yake tunakuwa tuna matawi ya haki ambayo yapo matatu kimsingi. Kuna haki za binadamu, lakini kuna haki za kisheria na pia kuna haki za kiitikeli. Sasa ile haki ya dhamana msingi wake ni haki ya kisheria ambayo binadamu anaipata kwa kuwa imewekwa ndani ya sheria. Lakini haki za binadamu tukizungumza, mtu asitake kusema kwamba lazima iwekwe kwenye sheria fulani. Haki za binadamu ni asili.
Mungu alivyotuumba akatuacha tuwe huru, na sisi tunasimamia misingi ya Mungu aliamini tunapaswa tuwe hivyo.
Hapo umezungumzia Bwana Ali haki za kiitikeli.
Haki za kiitikeli.
Umeniacha. Hizo ndio haki za aina gani?
Haki za kiitikeli ni zile haki ambazo jamii fulani inazitambua kulingana na uhalisia wa wao walivyokuwa. Kwa mfano, kuna haki ya mtoto kumwamkia mzazi wake, kuna haki ya mzazi kuwapenda watoto wake, sawa eh? Ile haki hauwezi ukaenda mahakamani ukamwambia mwanangu hakunisalimia.
Kama ni ukadai.
Kwa hiyo ni haki ya kiitikeli. Lakini nikirudi kwenye swali lako la msingi, tunasema haki za binadamu zinakiukwaje? Hili ni swali zuri. Haki za binadamu zinakiukwa katika misingi miwili au mitatu, lakini inazaliwa na misingi miwili. Duniani kote haki za binadamu zinaweza zikakiukwa na serikali kwa namna ya kwanza, kwa kutenda mambo ambayo moja kwa moja yanavunja haki za binadamu. Kuna serikali tunazisikia zinapiga wananchi wake kwa sababu wananchi wanasema hatuwataki viongozi walioko madarakani. Kwa hiyo moja kwa moja kitendo kile cha wananchi kudai tu kwamba hatuwataki viongozi walioko madarakani, viongozi wanawashambulia wale wananchi. Ile moja kwa moja ni serikali inavunja haki za binadamu. Lakini pia haki za binadamu zinavunjwa pale ambapo serikali inajizuia kwa namna ambayo tunasema ni ya makusudi kufanya mambo ya msingi ambayo yangeweza kulinda haki za binadamu. Kwa mfano tunasema kazi ya jeshi la polisi ni kulinda usalama wa mali na raia, si ndio? Sasa jeshi la polisi lisipofanya kazi yake na watu wakaathirika na mali zao, hapo serikali imechangia katika uvunjwaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo serikali tumeiona katika miongo miwili. Lakini kwa namna hiyo hiyo ya serikali kushindwa kufanya majukumu yake, tunaona kumbe binadamu anakuja anavunja haki ya binadamu mwingine kwa sababu serikali si imara.
Mwingine.
Kwa hiyo tunasema chanzo cha uvunjaji wa haki za binadamu duniani kote ni kutokuwa na serikali imara ambayo inafanya majukumu yake ya kuhakikisha inatoa huduma za msingi za kulinda haki, lakini pia inahakikisha inatekeleza wajibu wake katika kufanya haki za binadamu ziheshimiwe.
Naam. Na asante. Johnson,
Lakini kuna cha kuongezea hapo. Tuweze tukasema tu kwa upande wa serikali na bana ni kidogo ni kitu kipana. Labda cha kuongezea kwamba saa nyingine kunapokuwa na migogoro ya kisiasa na kikabila, inaweza ikasababisha haki hizo zikavunjwa. Kwa mfano mtu ana haki ya kuishi, lakini sasa inapotokea vita wa kikabila, kunakumbuka kuna wenzetu majirani hapa, watu wa wenzetu wa Burundi na Rwanda walipigana kwa muda mrefu.
Burundi na Rwanda.
Kulikuwa kuna makabila mawili pale walishindwana tu kwa hizi sababu ambazo zinafahamika, wakaanza kuuana. Ile ilikuwa na wanaathirika sana watoto, akina mama na vitu kama hivyo. Lakini pia amesema habari za serikali ni swala la ukosefu wa utawala bora ambalo sitakuwa na haja ya kulirudia.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna jambo lingine ambalo ni ukosefu wa mamlaka imara za kusimamia haki za binadamu. Unajua, pamoja na kuanzishwa hizi kukubalika kwa hizi haki za binadamu na kuingizwa ndani ya katiba za nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa na pengine hivi vyama hizi ama mashirika ya kikanda ambayo yameanzishwa kama Umoja wa Afrika na Umoja wa Afrika Mashariki, lakini pia kuna baadhi ya vyombo vilikuwa vimekubaliwa kwamba viundwe kuhakikisha hizi haki za binadamu zinalindwa katika nchi. Kwa mfano, katika kila nchi ilitakiwa iwe na tume ya haki za binadamu. Kwetu bahati nzuri tunayo.
Tunayo.
Hivi ni mojawapo ya vyombo ambavyo vimewezeshwa au vimeundwa kwa ajili ya kuhakikisha haki zinalindwa. Zisipofanya kazi yake kwa mujibu wa taratibu zilizoweka, na maana ile hali ya kuhakikisha wanawatetea wale waliostahili kutetewa haipatikani.
itakuwa ni ngumu.
Kuna mahakama ambayo ni chombo ambacho wakati mwingine kipo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umevunjiwa haki yako, unakwenda kudai ili yule aliyevunja haki aadhibiwe, ili wengine wenye asili ya kufanya matukio kama hayo wasifanye. Kwa hiyo unakuta vyombo hivi visipotekeleza majukumu yake kwa mujibu wa taratibu za kisheria, basi unakuta haki hizi zinavunjwa. Ni vyombo ni vingi, unaweza kukuta mpaka majeshi ya polisi, vile vyombo vyetu vya usimamizi, kiongozi mmoja mmoja, kuanzia hata kwa balozi yule anayetusimamia nyumba kumi, kama asipokuwa anasimamia vizuri, na maana
Kwa mzazi.
Inakuwa ni tatizo.
haki zitavunjwa. Kama mtu anakuja anamwaga uchafu mlangoni kwako, wakati mwingine
Haki yako imevunjwa. Asante sana mtazamaji, tunatazama athari za ukiukwaji wa haki za binadamu. Sasa iwapo mimi raia nimeona haki yangu imevunjwa, haki za binadamu, taratibu ni zipi za kudai haki? Maana haki upewi tu hivyo, lazima udai. Hali hii hali inakuwaje?
Ni swali zuri.
Taratibu zinasemaje?
Taratibu za kudai haki za binadamu, kimsingi sisi tunaotetea haki za binadamu tunataka tuwe na utawala wa sheria. Yaani utawala wa sheria ni pale ambapo kila binadamu anamheshimu binadamu mwenzake mbele ya sheria, na sheria inakuwa inawatawala watu wote Kwa misingi sawa. Sasa ili upate haki yako ambayo imevunjwa inabidi ufuate taratibu za kisheria. Ndio kama alivyotangulia kusema kaka Johnson kwamba sasa tunatakiwa kuwa kuna juhudi za serikali kuweka njia za kisheria za kupata haki. Kwa mfano Tanzania tunazo, tunashukuru kwamba tuna sheria ya mwaka 1995 kama sijakosea. Ni sheria ya inaitwa Basic Right and Duty Enforcement Act, kwa kifupi ni BRADEA. Hiyo sheria ndio inatoa mwongozo wa panapotokea swala la
Labda kwa ufafanuzi kwa wale ambao wako Tandahimba wapi, kwa ambao hawawezi kutuelewa, ni tunasema sheria ya
ni ya
Utekeleze
utekelezaji wa haki na wajibu.
utekelezaji wa haki na wajibu. Sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu kama tafsiri aliyonipa kakaangu ni kwamba ile sheria inatoa mwongozo wa inapovunjwa haki nini kifanyike, ambapo katika mwongozo wake wa msingi ni kwamba imeelekeza masuala yote ya haki za binadamu yatakuwa yanashughulikiwa na Mahakama Kuu, na taratibu za kufuatwa ni kwamba mtu atapeleka maombi na mahakama itakaa chini ya jaji mmoja, na ikiona maombi yale yana msingi wa uvunjifu wa haki za binadamu, basi watakaa jopo la majaji watatu na kuisikiliza hiyo kesi ili mradi waweze kufikia maamuzi. Kwa hiyo ndio msingi ambao pia hiyo sheria bado haijakidhi kiu ya utetezi na usimamizi wa haki za binadamu, kwa sababu imebana mahakama moja tu inaweza kusikiliza. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu Mahakama Kuu.
Ambayo ni Mahakama Kuu.
Kwa hiyo kwa nafasi yetu bado tunatoa wito na kufanya changamoto za kupeleka serikalini na mamlaka husika kwamba tutengeneze mazingira na mahakama zingine ziweze kusikiliza ili tupate ule uharaka wa kutetea hizi haki na kuwalinda walioathirika.
Lakini pia Bwana David, labda tukumbushe pia kwamba kuna vyombo vya usimamizi wa haki za binadamu ndio sehemu maalum kwa ajili ya kuzilinda hizo haki za binadamu, na hii alichokiwa kieleza Bwana Ali ni mojawapo tu ya
Kama vipi mtu tubainishie baadhi ya vyombo.
Ya hivyo vyombo kweli.
maeneo hayo. Kuna unapo haki za binadamu zinapovunjwa kwa kwetu Tanzania, unaweza ukapeleka hata malalamiko yako kwa jeshi la polisi ambao nao wanaweza wakachukua hatua zingine. Unafahamu hizi, kwa mfano kuwekwa kwa sheria ya makosa na adhabu ni mojawapo ya maeneo ambayo ni mojawapo ya vitu ambavyo viliundwa kwa ajili ya kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa. Kwa hiyo haki za binadamu zinalindwa kwa kuwepo kwa sheria zinazolinda mahusiano kati ya binadamu na binadamu. Kwa mfano hiyo sheria ya makosa na adhabu kwamba bwana, kwa nchi yetu ya Tanzania ukimshambulia mtu kosa lake ni hili na adhabu yake ni hii, kuhakikisha kwamba sisi binadamu na binadamu mahusiano yetu yanakuwa mazuri.
Pili, tunaheshimiana, kuna vyombo,
Lakini pia ukiachana na kuwepo kwa sheria, kuna hivyo vyombo, taasisi tuseme mahakama, majeshi ya polisi, lakini pia tume za haki za binadamu,
taasisi mbalimbali, tume ya haki za binadamu,
Kwa wote unaweza kupeleka mama nani?
hata jeshi la wananchi, kwa sababu jeshi la wananchi pia ni kuwalinda wananchi na mipaka yake, kwamba sisi Tanzania tukiingiliwa na watu wengine tukashindwa kuishi maisha yetu ya uhuru, tukashindwa kuishi hai, ina maana haki hizo za binadamu zitakuwa zimefanya nini? Zimevunjwa. Lakini pia tunaenda zaidi kuona kwamba kama tunafikia hatua wako ngazi ya ndani tunashindwa kuzilinda, pia kuna ngazi ya juu ambayo ni ngazi sasa ya kimataifa. Unakuwa kuna kwa mfano unasema Tanzania ni mmojawapo wa washirika wa Umoja wa Afrika Mashariki, lakini katika vipengele vya Umoja wa Afrika Mashariki ni pamoja na kuhakikisha kwamba nchi wanachama wanalinda zile haki za binadamu. Lakini unaona
Kwa hiyo iwapo mtu atakwenda kwenye ngazi ya kikanda, maamuzi atakayotoka ngazi ya kikanda yana nguvu ya utekelezaji katika nchi husika.
kwa hiyo tunaona juzi kwa kuna mgogoro unaendelea kwa wenzetu wa Gambia, ambapo rais wao alikuwa madarakani na akawa amekataa kutoka madarakani. Kukawa kuna hofu kwamba anaweza akang'ang'ania madarakani. Na hivyo kuna hatua zilichukuliwa, nafikiri zilianzia kwa Umoja wa Afrika, na kunasikia kuna majeshi ya ECOWAS yalikwenda kule kwa ajili ya kusaidia utaratibu wa amani ili aondoke kwa amani kwenye nchi ile, na bahati nzuri tunaona ilifanikiwa. Sasa kwa ngazi ya kikanda ni hatua kama hizi zinaweza zikachukuliwa, kwamba sasa nchi wanachama wanakaa wanaona kwa swala hili la ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu wa nchi hii, na ambayo nchi ni mwanachama na aliridhia kuhakikisha tunazilinda, tunachukua hatua hii. Lakini hapo ni kwa ule ukiukaji mkubwa sana au mazingira yanayoonyesha kwamba kutakuwa na ukiukaji mkubwa sana. Kwa hiyo ili kuzuia au baada ya kuwa imetokea kuhakikisha kwamba wanazuia isiendelee kutokea. Lakini chombo kingine katika ngazi hizi za kikanda zimeanzishwa mahakama za kimataifa. Inapokuwa zaidi ya nchi moja tayari inakuwa ni mahakama ya kimataifa. Kuna mahakama za kimataifa za makosa ya jinai, kuna mahakama za kimataifa za haki. Pale ambapo nchi imevunja na mnashindwa kupata haki ndani ya nchi yenu, Mnaweza mkavuka mipaka mkaenda.
Na sasa mkienda huko, kimfano kama hata tuna hii mahakama ya haki za binadamu ya Afrika nadhani iko hapa Tanzania, maamuzi yanayotoka kule yanaweza yakaa na nguvu kabisa yakaiamrisha labda nchi fulani kwamba bwana, tumetoa maamuzi haya na nyinyi myatekeleze.
Ipo hapa
Maana unaweza ikaamua mahakama huko, lakini nchi husika ikakataa kuyatekeleza.
Unapo
Sasa una nguvu gani ya kisheria kuyada?
Ndio maana tunasema hapo mwanzo ilikuwa ngumu sana kutekeleza mswada wa haki za binadamu, na ili iweze kutekelezwa ikaonekana nchi wanachama iwepo mikataba ambayo itakubaliwa na kuridhiwa na nchi wanachama. Kwa hiyo kwa nchi zilizoridhiwa wanalazimika kwa taratibu ya muunganiko wao kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale yaliyowekwa mle, na bahati nzuri kwamba wasipotekeleza kuna hatua za kuchukua. Lakini pia hii umeona Umoja wa Afrika Mashariki kwa mfano sisi kuna baadhi ya mambo ambayo ni mambo ya muunganiko na mambo ambayo sisi hatuwezi kuingiliwa. Sasa kuna wakati mwingine vyombo hivi vinakuwepo na tunashukuru vinakuwepo, lakini vimeshindwa wakati mwingine kuwa na nguvu ya kutosha kuhakikisha zinatekeleza majukumu ambayo wamejipa wao wenyewe. Ndio maana unakuta hata hizi hukumu zinakuwepo wakati, lakini vyombo vya utekelezaji vinakuwa hakuna. Nakumbuka kuna hukumu ya ambayo ya kesi ya Bwana Revlon Mtikila, Mungu amrehemu kwa alipo, aliwahi kufikisha kesi katika Mahakama ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa inaongelea habari za mgombea huru na ilipitishwa, lakini kwa kwetu Tanzania bado haijaingizwa kwenye sheria yetu na utekelezaji umekuwa ni mgumu.
mpaka mahakama ya Afrika hadi Afrika bado haijafunguliwa.
Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo. Hata wakati mwingine inatolewa maelekezo kwenye hizi kanda, hii miunganiko ya kikanda kwamba nchi fulani iache kufanya kitu fulani, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu kumekuwa
Kwa hiyo ikitokea sasa kama imeshindikana kutekelezwa, nafasi inakuwaje?
ndio sasa mara nyingi inakuwa ni wale viongozi wa member state, tunasema viongozi wa nchi wanachama wanakaa katika ile mkutano wao na kufanya maamuzi sasa nini au hatua gani zichukuliwe.
Sio wanachama.
Ndio wakati mwingine wanakuwa wakichukua hatua, wakiweka hata vitu vinavyoitwa vikwazo vya kiuchumi.
Vizuizi mbalimbali
Tunakumbuka kipindi fulani wenzetu wa Zimbabwe walikuwa kwenye mazingira magumu kidogo, kwa sababu nchi yao iliingia kwenye ukiukaji wa haki za binadamu kwa baadhi ya watu, na mheshimiwa rais wa nchi ile alishindwa kukubaliana na muunganiko wa nchi zingine wa makubaliano yalikuwa yamefikiwa, na hivyo ikawa imewekewa vikwazo vya kiuchumi at least iweze kukubaliana sasa.
vizuizi vingi.
Kukubaliana na yale matakwa.
Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo huwa vinafanyika.
Asante sana mtazamaji, tunatazama athari za ukiukwaji wa haki za binadamu. Naona na muda unakimbia sana kweli. Na sasa niruhusu simu kama utakuwa na maoni, ushauri wakati tunaendelea hapo baadaye. Na pia tuna simu ya ujumbe mfupi wa maandishi ni 0784 603 184. Nairudia tena 0784 603 184. Hiyo tuma ujumbe mfupi tu wa maandishi, usipige tafadhali. Ukipiga itakuwa utashindwa kusoma baadhi ya jumbe. Bwana Ali, kuna huu mpango kazi wa taifa wa haki za binadamu wa miaka 4 tangu 2013 mpaka sasa hivi naona unakamilika mwaka huu 2017. Tathmini tukiutazama, umefanikiwa? Malengo yake yamefanikiwa?
Naam, ni swala zuri kuzungumzia huu mpango kazi wa taifa wa haki za binadamu ambao ulianzishwa mwaka 2013 na unalenga kuisha mwaka 2017 ambao ni mwaka huu. Kwa hiyo serikali iliamua kujipambanua, nadhani ni baada ya vilio vingi ikiwepo juhudi mbalimbali za mashirika ya utetezi wa haki za binadamu kutaka kutafuta mwarobaini wa tatizo hili la haki za binadamu, utetezi na ulinzi wake. Lakini katika swala la kuzungumzia kufanikiwa au kutokufanikiwa, nipende kukaa sana kwenye malengo mahususi ya huu mpango kazi ambao lengo lake, kwa mfano lengo lake A katika maelezo yake ni kuhakikisha kuendeleza mazungumzo ya ambayo tuseme majadiliano ya kitaifa katika swala la swala linalohusu adhabu ya kifo pamoja na kujadili sheria ya masuala ya uchawi. Lakini tubaki hapa kwenye swala la adhabu ya kifo. Sisi tumekaa tukitetea sana na kulielezea hili swala kwa kiwango kikubwa sana, adhabu ya kifo. Lakini serikali kwenye mpango wake mwaka 2013 hadi 17 ililiweka hili lengo. Kwa hiyo tunaamini serikali ilikuwa na lengo la kuzungumzia masuala ya adhabu ya kifo tangu mwaka 2013, pengine kuifutilia mbali.
Na pengine kuifutilia mbali.
Lakini sasa tumejiandaa kuitathmini serikali kutokana na huu mpango kazi wake ambao imeutoa Ambapo huu sasa ndo mwaka wa 2017.
Mwaka wa mwisho.
Vipi wameonaje juhudi zetu katika kuelezea masuala ya kufutwa hii adhabu, kwa sababu ni adhabu inayoshusha utu na ni adhabu ambayo hailengi kumfunza mtu. Kwa hiyo niseme tu kuzungumzia ufanikiwaji wa huu mpango nitakuwa nimewahi sana, kwa sababu umeambiwa unaisha 2017 na hii ni Januari, lakini bado tujiandae.
Bado hujaisha, bado hujaisha. Lakini maudhui yake tukiutazama
Lakini ukiangalia kwa hali halisi ya mazingira ya haki za binadamu, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumefanya vizuri na kuna baadhi ya maeneo ambayo kweli tunahitaji kujikongoja.
Tumefanikiwa ya.
tuichukulie tu tathmini huu mwaka ndio mwaka unaanza 2000.
Kwenye upande wa unajua, tunasema binadamu huwezi kuwa binadamu isipokuwa uwe hai.
Hebu tuchukulie ratiba ya 2016 na mmekuwa mkitoa zile
Lakini kama nchi yako ina sheria ambazo hazigarantii au tunasema hazihakikishi uhai huo, basi tunasema bado tuna mapungufu.
Tuna mapungufu
Tunashukuru, tuna enjoy, bado tunafurahia haki zingine kwa namna fulani, japokuwa kwa upande fulani zinanyimwa. Ila ukiangalia kwa kipindi cha tokea kuwekwa kwa mpango kazi huu wa kuhakikisha tuna wa haki za binadamu wa mwaka 2013 14, hali ilikuwa nzuri hapo mwanzoni, japokuwa kwenye kipindi cha mwaka 2016 mwanzoni kuja kuna baadhi ya haki ambazo zimelalamikiwa sana, ambazo
kama
mfano zipi kama unaweza
nadhani zilikuwa zinaelekea dalili ya kwamba tunapofikia mwisho wa mpango kazi tunaelekea kama tunaelekea kushindwa.
tunaelekea kushinda.
Tumekuwa tukipata shida sana ya haki ya kujieleza na mambo mengi yamefanyika, watu wamefungwa, tulikuwa kuna sheria ya mtandao imeundwa ambayo imeturudisha nyuma. Tunakumbuka hata Tanzania tulikuwa tukiangalia majadiliano yetu ya bunge live, lakini sasa tumeenda tunarudishwa nyuma, hatuoni tena siku hizi. Ni mojawapo
Hatuoni tena.
Kuna hii haki ya kuishi, mara nyingi tumesikia vyombo vya habari vikiripoti watu kujichukulia sheria mkononi. Tukitazama tathmini ya 2016 hii vipi? Maanake bado matukio haya watu kujichukulia sheria mkononi yamekuwa ni kikwazo Tanzania.
Na mojawapo ya sehemu ya hiyo mpango kazi ni kuhakikisha tuna watu wanalindwa na kuzifurahia hizi haki za binadamu. Ukiangalia serikali inajitahidi kwa upande fulani, lakini kweli matukio yameongezeka. Ukifuatilia takwimu za jeshi la polisi kwa mwaka jana mpaka kufikia mwezi wa 8 tayari tulikuwa tuna matukio 705 ya watu ambao waliuawa katika mazingira tofauti ya kujichukulia sheria mkononi, kitu ambacho kinaonyesha kwamba hali bado ni mbaya. Lakini pia kuwa na ile uhuru wa kufurahia maisha ya kawaida, kuna watoto, kuna nini. Kwa mfano kwenye upande wa watoto, matukio ya ubakaji mwaka 2015 yalikuwa matukio 972. Lakini tulipofikia mwaka 2016 mwishoni tulikuwa tuna matukio ambayo yalishafikia 1030.
Jinsia.
Ni hali ambayo yani ni aibu hata kuizungumzia kwamba kuna wakati mwingine kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo kwa kweli tunahitaji kuongeza nguvu kuyasimamia, na juhudi tulizoziwekeza kwa miaka ya nyuma inabidi tuziongeze maradufu ili kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa zaidi. Kwa mpango huu nafasi nzuri ya kuongelea nafikiri itakuwa mwishoni mwa mwaka huu, na serikali yenyewe nafikiri itakuwa na nafasi nzuri ya kuelezea wapi wamefanikiwa na wapi wameshindwa na hatua gani ambazo zitachukuliwa ili kuboresha zaidi kwa miaka inayokuja. Japokuwa hata sisi watu wa mashirika yasiyo ya kiserikali tumeendelea kupambana na kwa nafasi moja na serikali tukishirikiana kwa baadhi ya mambo kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinalindwa na zinaendelea kuthaminiwa na kuheshimiwa.
Mheshimiwa.
Okay, naona simu zinamiminika, tupate simu mbili tatu alafu kisha tutakuja kuendelea na mjadala wetu. Halo?
Halo, David Ramadhani, habari za studio?
Huku studio kwema kabisa ndugu yangu. Sijui ni nani unapiga simu toka wapi?
Salumu Tanga, nipo Kisutu mjini Mtwara hapa.
Okay, bwana Salumu kutoka Mtwara, karibu sana.
Asante sana. Nimewasikia wageni wako hapa wakisifu Tanzania kwamba tunacho hiki chombo cha Tume ya Haki za Binadamu, lakini nataka kufahamu, yetu imekuwa na migogoro mingi ya kijamii, wafugaji na wakulima, migodini kule watu wakilia, asili ya wale wanaolalamika sio kupigwa na askari, lakini kuna watu wanafanya kazi kwa kutumia kemikali, watu wamechubuka, kemikali imeingia katika maji, lakini wananchi wale wameendelea kutaka siku zote mpaka leo. Na hiki chombo kipo, hiki chombo kinafanya kazi vipi ili kuwasaidia binadamu sisi ambao tumekuwa tukitabika siku zote? Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, umesema kwamba wananchi sisi tunaweza tukaenda mahakamani ili kwenda kupata haki zetu. Mfumo wa mahakama unahitaji sana ushahidi. Huyo mtu akaulizwa huko sijui mwezi gani mwaka gani, kukusanya ushahidi wote hadi kupeleka huko mahakamani, na haya mambo yanahitaji zaidi wataalamu wa masuala ya kisheria. Hivi Kutetea haki zetu mahakamani kupitia mfumo huu? Kwako ndugu David Ramadhani.
Nakushukuru sana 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 Bwana Salum, natumai Bwana Johnson na sheria umelisikia maswali yake ambayo anahitaji, hususan ile swala la mfumo wa kukusanya ushahidi. Naona kama unaweza ukawa kikwazo kwake katika kuweza kudai haki, hasa ukizingatia kwamba taratibu hizo.
Yaani kweli ni mfumo wa ushahidi unaweza kuwa ni mojawapo ya kikwazo katika kukusanya haki, lakini pia kuna jambo ambalo wananchi wengi hawajaweza kulifahamu vizuri, ni kwamba unapopeleka mahakamani kesi, kwa sababu kwa taratibu za Tanzania kesi unapeleka mahakamani, kama ni kesi ya jinai utaripoti polisi, lakini kama ni madai
Na
Tena
utaenda mahakamani kwa utaratibu ambao umewekwa. Sasa sheria zetu za Tanzania zinasema majukumu ya kuthibitisha madai au shitaka ambalo umepeleka mahakamani yako kwa mdai. Hilo ni swala ambalo watu wengi wanakuwa wakilisahau. Wanadhani kwamba ninapokuwa na kesi na kuifikisha mahakamani basi nimemaliza, serikali itamaliza vile vilivyobaki. Kuna majukumu ya kisheria ya kuthibitisha kwamba mashtaka yako ni ya kweli. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tulikumbushe. Ukiwa unasema kwamba nimepeleka mashtaka kwa mfano ya mtu ameniibia na haki yangu ya kumiliki mali imepotezwa au ilikuwa imeingiliwa, si ndio? Lazima uthibitishe kwamba kweli yule mtu aliiba, alivunja mlango akaingia ndani kwangu. Tena bahati nzuri labda kwa teknolojia ya siku hizi unaleta hata alama za vidole kuonyesha kwamba alama za vidole ni zake, na bahati nzuri watu hata alama za vidole wameonyesha zinashabihiana na mtu aliyeshika kufuli langu mara ya mwisho. Kwa hiyo huo ndio aina ya vitu ambavyo inatakiwa uwe navyo. Labda aliingia ndani, wakati ameingia ndani alijikwaruza mahali na damu ikadondoka, na ile damu ikipimwa ikilinganishwa na yule mtuhumiwa inaonekana ni damu yake. Inaonyesha tu jinsi ambavyo ushahidi unavyotakiwa ujengwe ili kusaidia kwamba upate ile haki ambayo unastahili. Wakati mwingine watu wanapeleka mashtaka yanafikia kuonekana hayana mashiko kwa sababu hawakujipanga na wali jukumu lao la kuleta ushahidi mahakamani hawakutaka kulitekeleza. Lakini tunakubaliana kwamba swala la ushahidi ni mojawapo ya maeneo ambayo yanaweza kusababisha ukiukaji wa haki za binadamu, na tatizo lililopo ni kwamba mara nyingi mashtaka yanaenda mahakamani yasipokuwa wakati hayajaandaliwa vizuri. Tumeshuhudia mashtaka mengi hata makubwa sana katika level ya nchi yamekuwa yakienda mahakamani na ushahidi unakosekana. Labda sasa ifikie hatua sasa serikali ione wale waendesha mashtaka, watu wote ambao wanakuwa ni wanasaidia kwa upande wa utetezi waweze sasa kuwa na wakujengewa uwezo kuweza kufikisha hizo vitu vizuri. Kwa wewe unakuwa kuna kesi za ubakaji kwa mfano, ni kesi ambazo zimelalamikiwa, nimetaja kwamba zimeongezeka sana kwa mwaka huu wa jana. Kesi ya ubakaji ni mojawapo ya kesi ngumu sana kuthibitisha, kwa sababu lazima useme kwamba uonyeshe kwamba ulitendewa kile kitendo, na katika kuonyesha kwamba kulitendewa kuna vitu ambavyo lazima uviweze kuvithibitisha mahakamani, kwamba labda kuna taarifa ya daktari. Lakini sasa kwa mfano mtoto ameingiliwa kinyume na maumbile, ukamuogesha ukaondoa vile vielelezo, inakuwa ngumu kuthibitisha.
inakuwa ngumu kuthibitisha,
Au daktari ametoa maelezo yake anasema hakuona aina yoyote kwamba huyu mtoto ameingiliwa, wakati kweli ameingiliwa. Wakati mwingine inaweza ikasababisha hilo, laleta hata swala la weledi kwenye haya mambo.
na
Wakati mwingine ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaturudisha nyuma, hizi rushwa. Labda mtu anatakiwa kufanya jukumu lake ni hili kisheria, lakini anashindwa kutekeleza. Huyu mtu kauawa, lakini anapeleka hii kesi, ni kesi ya kuanguka na bodaboda, kwa vitu kama hivyo.
inakuwa ngumu. Bwana Ali, asante sana Bwana Johnson. Ali, naona kuna swala jingine la Salumu anazungumzia swala ni migogoro ya ardhi na wafugaji.
migogoro ya wakulima na wafugaji.
Na mara nyingi kama anaona je, sheria zetu zinashindwa kudhibiti, maana huko kuna uvunjifu pia haki za binadamu. Unalionaje?
Hilo kama alivyolizungumzia mpenzi mtazamaji, kiukweli ni tatizo ambalo linaifanya Tanzania tuseme amani yake iwe sio ya uhakika, kwa sababu sisi kama shirika tunapokea malalamiko mengi sana na tunafanya ufuatiliaji mwingi sana, na kukuthibitishia ni mpaka hapa tulipo bado tupo kwenye ufuatiliaji wa malalamiko hayo, na maeneo ambayo tunasema ni maeneo korofi ni maeneo ya Morogoro, Mvomero, maeneo ya Kilombero, lakini maeneo ya Arusha. Kwa hiyo kimsingi hili tatizo lina misingi miwili, lina misingi ya sheria ya ardhi, lakini pia lina misingi ya sheria za kuwazuia watu kufanya makosa ya jinai.
Hivi leo
Yaani bado sheria zetu za jinai na ufuatiliaji bado hazijakaa katika mazingira ya kutufanya binadamu au wakazi Tuwe tuna ile tabia ya kuheshimu utu wa mwingine, kwa sababu tumezoea kusikia wakulima wanaonewa na wafugaji, lakini sasa hivi kama shirika sasa tunapata malalamiko kwamba wakulima wameitumia hiyo kama nyenzo,
Kwa hizo sheria bado
Ya kuwaonea
wanawanyanyasa sasa wafugaji. Wafugaji sasa wanaonekana wao kila siku wamekosa, na moja kwa moja mamlaka husika zimeshazoea wafugaji ndio wakorofi, zinaenda zikiambiwa chochote na mkulima moja kwa moja zinaenda.
na kukamata.
Kwa msingi ni kwamba tufuate taratibu za sheria katika kufanya chunguzi, lakini pia serikali ijitathmini tena kutuletea mwarobaini katika hili. Sisi ni watu wa kukemea, kupaza sauti, kwa sababu hatuna ile mamlaka ya kidola, lakini kiukweli tunashirikiana sana na serikali kupitia polisi kwa makubaliano yetu ya kikazi, ambapo ndo tunaweza kuwasilisha hoja zetu.
Sasa
Lakini pia dhana hiyo, labda kwa nyongeza, dhana ya ardhi ni dhana ya haki za binadamu, kwa sababu inahusisha kabisa haki ya kumiliki mali.
Sawa sawa. Umiliki.
Labda kwa wale ambao hawakuelewa, inahusisha haki ya kumiliki mali, na kama inahusisha haki ya kumiliki mali, kila kuwa na ardhi ni haki yako ya kumiliki mali, lakini unaweza ukawa na mifugo, ile mifugo ni mali yako, una haki ya kuimiliki. Sasa wakati mwingine unapokuwa ukimiliki hivi vitu, kuna mambo ambayo yakifanyika yanaweza yakaingilia hizi haki, na pengine tukasema haki za binadamu zimevunjwa. Kwa mfano, mtu unamiliki mifugo, akija mkulima akaijeruhi ikafa, ina maana haki yako ya kumiliki mali imeingiliwa. Ile inaweza ikawa ni kosa la jinai, lakini pia haki ya kumiliki mali itakuwa imeathirika.
Sawa sawa.
Ukinyang'anywa ardhi yako kwa sababu serikali inataka kutekeleza miradi ya maendeleo bila kulipwa fidia, ina maana haki yako ya kumiliki mali haikuzingatiwa. Sasa ni mojawapo ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika na vikiendelea ambavyo havijapatiwa mwarobaini, lakini pia ni sehemu ambayo tunapendekeza sasa isingeweza kuangaliwa upya.
Asante sana. Na nikija katika message ni nyingi kweli, mpaka sasa hivi na 265 zinaendelea kumiminika hapa. Chache tu. Huyu anasema hivi, kisheria kufa ni haki? Kama sio, mbona kuna haki ya kuishi? Pili anasema kwa nini msiwe na mpango wa kuwa na walimu shuleni kutoa elimu na iwe kama masomo mengine? Anajiita Victor.
Okay. Nashukuru.
Asante Victor.
Hilo ni swali zuri sana. Kwamba haki, je, kuishi ni haki? Ni kweli kabisa kwamba kuishi ni haki, na pengine mimi na wenzangu wote tunaweza tukukubalia.
Hivi kisheria kufa ni haki? Yes, kufa ni haki.
Okay. Kufa hakuwezi kuja kama kusipokuwepo mtu hai. Hilo ni swali, kitu ambacho tunatakiwa tulitambue. Sasa tunaweza tukasema kufa si haki, kwa sababu binadamu aliumba kuwa hai na alitakiwa ufurahie huo uhuru, na mojawapo ya haki kuu katika haki zote za binadamu ni kwamba ni haki ya kuishi, na ndio maana unaitwa binadamu kwa sababu unaishi.
Kwa sababu
Unaishi
Kwa hiyo kufa sio haki.
ukipotea hiyo sio haki.
Ndio maana si kampeni kubwa zimekuwa zikiendelea kupingana zile sheria ambazo zinaruhusu kuwe maisha yako kuondolewa pasipo kuwa kufuata utaratibu. Na hata tulikuwa tukifanya kampeni zetu kila inapofika tarehe 10 ya mwezi wa 10, kupinga, ni siku maalum ya kupinga adhabu ya kifo duniani kote.
12 mwezi wa 10.
Ni kwa sababu hiyo hiyo tu kwamba kufa si haki. Binadamu ili awe binadamu anatakiwa awe hai. Sasa kunapokuwa kuna sheria ambazo zinaruhusu binadamu afe, anakuwa amekufa kwa mujibu wa ile sheria, lakini haki yake ya kuishi kama binadamu ni haki ya msingi ambayo iko juu ya hiyo sheria.
Okay, asante sana. Wewe anasema Rama Kebo wa Mkunazini Zanzibar, napongeza kwa kipindi kizuri. Maoni yangu mufanye mikutano hasa vijijini kuelimisha.
Tena kuna yule huyo msikilizaji huyo alijaribu kusema kwamba mlete elimu na ipelekwe mashuleni. Ni vizuri kwamba jitihada zilikuwa zikifanyika kuonyesha kwamba mitaala ya shule zetu zianze kuwa na sehemu ya mafundisho ya haki za binadamu, kupanua sasa uelewa wa haki za binadamu. Lakini sasa swala hilo sisi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama sasa tunafanya kama sehemu ya utetezi na kuzitangaza haki za binadamu, lakini jukumu sasa la kitaifa linabakia kuwa la serikali. Huwa mara nyingi napenda kuirudia ibara ya 8 ya katiba ambayo inasema serikali itawajibika kwa wananchi. Na kwa sababu serikali itawajibika kwa wananchi, hili swala tunalipeleka kwa serikali na tunaamini wanatusikiliza hapa tulipo, walichukue na wahakikishe kwamba sasa zile elimu za kusaidia watu kufahamu haki za binadamu ziweze kufanyika, kujenga Tanzania bora yenye uelewa na inayoheshimu utu.
Zinatolewa zaidi. Asante sana Johnson. Message ni nyingi sana, tutajaribu kwenda kwa fupi pia ili tuweze kupata nyingi. Nasema oh, tafadhali usipige, kuna mtu anapiga hapa. Bwana usipige ndugu yangu. Habari ya kazi, nataka kufahamu mahakama inapotoa hukumu na utekelezaji ukashindwa kufanyika, mlalamikaji inatakiwa kufanya nini ili kupata haki yake?
Sasa kwa utaratibu wa kisheria, mahakama inapotoa hukumu kuna kitu kinaitwa rufaa.
Kuna kitu kinaitwa rufaa. Inategemea na mahali kesi ambapo imeanzia, na sitegemei kwamba kesi inaweza kaanzia mahakama ya rufaa ambayo ndio mahakama ya mwisho. Kwa hiyo kwa utaratibu wa kesi zote ambazo zinafahamika zinaanzia mahakama ya aidha ya chini au zinaanzia mahakama kuu. Unapokuwa umeshindwa na hujaridhika na hukumu, kuna utaratibu ambao umewekwa, unatakiwa ukate rufaa. Na hata ile rufaa unaokata haukati tu muda wote unaotaka, imewekwa hata muda wa kukata rufaa.
Ina siku zake. Kwa ukichelewa tu basi imetoka.
Kwa mfano kuna hukumu labda imetolewa, labda kwa mfano rahisi, hukumu inaweza ikawa imetolewa kwenye baraza la ardhi la wilaya. Unapotaka kukata kwenda mahakama kuu, unatakiwa ukate mle ndani ya siku 45 kama kesi hiyo imeanzia pale baraza la wilaya. Kama imeanzia baraza la kata ni ndani ya siku 60. Kwa hiyo unaona kuna muda wa kisheria. Na hivi vyote viliwekwa kuhakikisha kwamba haki sio inapatikana tu, lakini ipatikane kwa wakati pia. Na mtu aridhike kwamba haki sio kama itendeke, ila ionekane kwamba imetendeka.
Asante sana. Haya. Niweke play mode hapa, watu wana beep sana. Haya, mkurugenzi wa Kilosa ametangaza kuanzia tarehe 1 Februari ng'ombe wote ambao hawajapigwa chapa hawataruhusiwa kuingizwa sokoni au machinjioni. Je, ni wafugaji wafanye nini na ili kupata haki? Asema Julius.
Kuna taratibu zingine zinawekwa na kanuni ndogo ndogo za aidha wilaya au kanuni ndogo ndogo za kimkoa ambazo wana mamlaka ya kuziunda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli za raia wa mkoa ule zinaenda sawa. Swala la mifugo kuwekwa chapa ni swala ambalo limekuwepo nchini kwetu, na pengine inaweza likawa ni swala ambalo ni la taratibu na kanuni zilizowekwa kwenye mkoa huo, sheria zile ndogo ndogo zilizoundwa kwenye mkoa huo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemea, vinatakiwa kutekelezwa. Lakini labda kuichukua hiyo hoja kwa maana ya kwamba sasa hivi kumekuwa kuna tatizo kubwa ambalo limejitokeza. Labda tulieleze hapa kwa sababu ni forum ya kueleza utetezi wa haki za binadamu, inaweza ikatusaidia wenyewe wahusika wakasikia na wakachukua hatua. Hali iliyopo sasa hivi imeonekana kwamba wafugaji ni watu ambao naweza kusema kwamba wanakuwa mara nyingi wana pesa mikononi, kwa sababu wanafanya biashara ya kuuza mifugo, wanapata pesa hizo mifugo, pesa wanazopata wanategemea kununua chakula waweze kusurvive. Nguvu zao nyingi wanawekeza kwenye mifugo, si zaidi kuliko kwenye kilimo. Ni wachache sana ambao wanalima na kufuga. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao si waaminifu kwenye majeshi, kwenye taasisi zetu za serikali, wilaya na wahusika wengine ambao ni wasimamizi, wamekuwa kwa sasa wakianza kuchukua nafasi hiyo kuwakandamiza hawa mabwana na kuwanyima haki zao za kufurahia maisha yao kama Watanzania wengine ya kuishi kama wafugaji. Wakijua kwamba una mali watakufuatilia, watafanya hivi, watakukamata, wakikamata wakiweka ndani, wanajua huyu bwana atatoa tu pesa ili aweze kuachiliwa wakati mwingine, japokuwa si jambo zuri.
Sasa mtu akiona kitu kama hiyo nini anatakiwa kufanya? Sasa kuna
Sasa jambo la kufanya ni pale ambapo umeona kitu chochote ambacho kimefanyika kinyume na taratibu, bado tunaamini kuna mamlaka ambazo zinafanya mamlaka zake kwa mujibu wa taratibu za kisheria na zinaheshimika. Cha kwanza tumesema hapa awali kwamba kunapokuwa kuna kosa lolote limetendeka na linaamini kwamba ni kosa ambalo ni la jinai au ni kosa ambalo ni kinyume na sheria, unatakiwa uwe na ushahidi wa hilo swala ambalo unalizungumziwa. Tumekuwa tukipokea malalamiko mengi ambayo hatuna uthibitisho nayo. Sasa kwa wale ambao wanahisi na wanatusikiliza na wanaona wao wanaonewa, ni vizuri sasa wakaanza kuchukua hatua ya kuwa na ushahidi wa hayo mambo ambayo wanafanyiwa, ili vyombo husika viweze kuchukua mamlaka. Sio sisi, lakini wale vyombo husika mara nyingi hata wao wanapopelekewa malalamiko hayo unakuta mwisho wa siku yanakuwa yanakisa.
kwa hiyo usipokuwa na ushahidi unakuwa ngumu.
Kwa hiyo waanze kuchukua hizo hatua madhubuti.
Kukazia katika anayosema Johnson ni kwamba kuna Watanzania hatuna ile tabia ya kutoa ripoti ya uvunjifu wa amani au haki za binadamu. Nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tuna mtu analalamika pale shirikani kwamba yeye alishawahi kuvamiwa akakatwa na mapanga, lakini tukamuuliza ulienda kwenye mamlaka husika kama polisi? Akasema hapana, nilikuwa naogopa wataniua. Wakati lile tendo lilikuwa linadhamiria kukuua, lakini bado unakuwa na uoga kwamba nikisema wataniua.
Tayari kukuua, tayari
Kwa hiyo Watanzania tu tuna utaratibu wa kufuata sheria, kuripoti kwa wakati, kwa sababu ukitendewa mwaka 2013 ukija kuripoti leo ukiamini Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa utetezi, hata sisi
wa kuripoti.
Inakuwa ngumu.
tunapata ugumu wa kutetea,
Hata hiyo serikali yenyewe itapata
Asante sana.
itapata ugumu.
ugumu kutetea, lakini hilo swala pia linatupa kielelezo kwamba sasa kuna elimu ambayo ni duni sana kuhusiana na haya mambo. Ukiona Mtanzania wa kawaida na mwananchi wa kawaida anashindwa hata kuripoti matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu, ameonewa pengine kwa mazingira ambayo ya kupoteza hata uhai wake, anashindwa kujieleza, ni Wakati sasa wa serikali kufungua macho na kuona kwamba kuna sehemu ambayo tunahitaji kuwajibika kupeleka elimu kuwasaidia wananchi wa chini waweze kufahamu nini ni haki zao na hatua gani wanatakiwa kuchukua.
Anashindwa kujieleza.
Kuzifanya. Asante sana.
Tuna sheria nyingi nzuri sana nani, ndugu mtangazaji, ambazo wananchi hawazifahamu.
Twende
Hata hii migogoro ya ardhi napenda nasikitika, napenda kusema hili kwamba sheria hizi ziliundwa, kwa mfano nani, sheria ya utatuzi wa migogoro ya ardhi, sheria ya mahakama za utatuzi wa migogoro ya ardhi ya mwaka ya namba 2 ya mwaka 2002 tokea imeundwa sijaona jitihada zozote za serikali kupeleka elimu kule, lakini ile imetoa mwongozo mzuri pale migogoro ya ardhi inapotokea hatua gani zifanye nini, ziweze kuchukuliwa, vitu ambavyo vingeweza kusaidia sasa hata kupunguza hii migogoro kuliko watu kunyanyua mikuki, kunyanyua mapanga ambayo inasababisha athari kubwa sana.
na kuanza kupigana. Haya, Bwana Ali, kuna mtu mmoja hapa anasema kama mila ni sehemu ya haki za binadamu, kwa nini makabila yanayokeketa yanaandamwa? Kuna madhara gani katika mila hizo? Kwa kifupi sana Ali mjibu.
Asante sana. Kwa kifupi nipende kumjibu, wakati nazungumzia mila na tamaduni kama haki za kiitikeli, nilikuwa nachanganua matawi ya haki. Katika matawi ya haki ndipo tunapata haki za binadamu. Sisi tunatetea haki za binadamu ambazo ni asili, zilitokea binadamu alipozaliwa na kila binadamu anapaswa kupatiwa. Lakini haki hizo ni haki ambazo Wakuria wanaza kwao, Wakwere wanaza kwao. Mkwere akisema hii ni haki, sio haki kwa Mkuria. Kwa hiyo ukeketaji kiukweli si haki, na sisi tunapinga vikali.
Nasema haki tuna labda kwa kutia mkazo, tunasema haki za binadamu zinatambulika haki za kitamaduni, lakini kwa taratibu na sheria za Tanzania kuna tunasema tamaduni zile tu ambazo hazikiuki katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zingine za nchi, si ndio? Na utu. Unaona, ukeketaji ni kinyume na utu, mtu na viungo vyako vinatolewa ni kinyume na utu. Kwa hiyo swala hilo ni swala ambalo linahitaji kukemewa sana, kwamba kuna zile tamaduni ambazo hatuwezi kuziendeleza, ambazo kwa mfano sasa hivi unamkataza mtoto wa kike asiende shule kwa sababu yeye ni mwanamke. Si vyema, hata kwa mazingira ya kawaida tu inaonekana tunachemka hapo.
Huwezi kuziendeleza tamaduni inakuwa ni ngumu. Asante sana. Naona bwana wewe mwenyekiti wa kijiji cha Hemba Hemba Kongwa mkoani Dodoma. Sawa, nimepata meseji yako, maana umetuma kama mara 5 hivi. Hili swala nitawapa binafsi, sitaweza kulisoma hewani kwa sababu ni tuhuma na sije tukachukuliwa. Sitaweza kulisoma hewani, lakini nitaliwasilisha kituo cha sheria, watakusaidia. Maana naona bwana mwenyekiti wa kijiji cha Hemba, mgogoro wako na DC tumeupata, kituo cha sheria watafuatilia. Lakini hebu tutazame sasa athari ya kutokuwa na hizi ukiukwaji, maana tunazungumzia athari za ukiukwaji wa haki za binadamu. Athari gani zitajitokeza? Ali. Ukiukwaji.
Athari ambazo zitajitokeza tukikiuka haki za binadamu ni kurudi nyuma kimaendeleo. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa mfano tukisema leo taifa likiingia kwenye machafuko, mtu na mtu wanauana, serikali inaua raia, moja kwa moja hatuwezi kuwa na maendeleo. Mfano mzuri tuchukue ndugu zetu wa Syria. Walikuwa na magorofa mazuri ya kiutalii, lakini leo ukienda Syria afadhali uishi jangwani. Kwa ni vitu ambavyo vinaonekana.
Yeah, kuna wakati mwingine athari zinakuwa kubwa zaidi kusababisha kiasi kwamba hata shughuli za kiuchumi zinasimama, lakini haki za ukiukwaji wa haki za binadamu zinaweza kusababisha kupoteza kwa uhai wa maisha ya watu. Vifo ni mojawapo ya sehemu, lakini pia haki za binadamu zinapokiukwa tutegemee kuwepo kwa migogoro isiyoisha. Tunaona swala la wafugaji na wakulima ni swala ambalo si la leo, limekuwepo muda mrefu. Na kama jitihada zisipofanyika kulimaliza, ina maana tutaendelea kuwa na migogoro isiyoisha. Lakini uchumi wetu hauwezi kusimama kama tumeingia kwenye machafuko, tunapigana, hatuwezi kuwa na uchumi bora kwa sababu wananchi hawatapumzika. Mwananchi ambaye hawezi akakaa anaishi kwa amani, hawezi akawekeza kwenye uchumi, hawezi kuzalisha.
Hawezi akazalisha.
Kwa hiyo hata kutegemea uchumi ukakua kwenye nchi hiyo inakuwa kidogo pia ni ngumu.
Lakini pia vitendo vya kinyama na vitendo vya kinyume na utu vitakuwa vinaendelea, kwa sababu tukisema katika minajili hiyo utakuta katika taifa ambalo lina machafuko, napenda kuchukulia mfano huo ili tujue kwamba wale wanakiuka haki za binadamu kwa kiwango kikubwa. Ubakaji, wizi na ukabaji ni vitendo ambavyo ndivyo vinavyokuwa
Vinatawala.
Nini tufanye?
vinatawala.
Sasa nini kifanyike?
Nini kifanyike? Sawa sawa. Mataifa ya Afrika, kwanza kabisa tunatakiwa tuwe tuna katiba, kwa sababu katiba ndio msingi au sheria mama. Tuwe tuna katiba imara ambazo zinaweza kulinda haki na kutetea haki za binadamu. Kwa maana kwamba kwa mfano sisi kama shirika tuliwahi katika kipindi cha miaka miwili ya nyuma kutoa uelewa mkubwa katika masuala ya katiba mpya.
Tulikuwa tunatetea uwepo wa katiba ambayo inatokana na watu, ambayo katiba inalinda utu, katiba ambayo inalinda haki za binadamu, lakini kwa bahati nzuri tulifikia mahala, lakini kwa bahati mbaya serikali haikuendeleza. Kwa hiyo tukiwa tuna msingi wa katiba nzuri, haya matamko ambayo yanaathiri haki za binadamu hayatakuwepo.
Hata kuwepo.
Lakini ukija kwenye katiba uongezee hapo hapo, tuwe tuna utawala bora. Utawala bora ni uwepo wa katiba nzuri, lakini viongozi waweze kuifuata. Tunaweza tukawa tuna katiba nzuri sana kama ilani za vyama vingi ni nzuri, lakini viongozi wengi wa vyama hawafuati ilani.
Kama jamaa yetu wa Gambia ambavyo alitaka kukiuka katiba ya nchi yao. Jambo la kuongezea labda, ndugu mtangazaji, kama utaniruhusu, ni kwamba ili kulinda na haki za binadamu lazima tuhakikishe kwamba tunahamasisha swala la uwajibikaji kama alivyosema bwana, lakini kuna swala la elimu.
Naam.
Elimu tumeona hata sisi wenyewe hapa tumeona maswali mengi yanayoulizwa yanatokana na kwamba elimu ya haki za binadamu haijafika vizuri.
Yanatokana na sawa sawa
Lakini kuna swala lingine ambalo nalifikiri kulisisitiza sana ni kuboresha vyombo vyetu vya usalama.
vyombo vya usalama.
Vyombo vyetu vya usalama vinahitaji kusimamiwa sana na kuboreshwa na kuishi na kuanza kufanya kazi kwa hali ya kisasa ya teknolojia iliyopo kwa sasa.
Sawa sawa.
Tukiangalia kwa wenzetu pale kwenye nchi za wenzetu za jirani, hata hizi za South Africa na nchi za wenzetu zilizoendelea kidogo za hapa hapa Afrika, tayari unakuta hata hizi kamera za kuangalia maeneo ziko karibia mpaka katika makazi ya watu, kitu ambacho kinawasaidia watu kuangalia hata yale matukio ambayo yanaweza
Kila sehemu.
Hata upatikanaji wa ushahidi
yakawa ya kijinai lakini yanaelekea kuvunja ukiukaji wa haki za binadamu, yameweza kusaidia kuhakikisha yanapunguza baadhi ya vitendo. Lakini hata mafunzo, leo unapokutana na askari wa jeshi la polisi ambaye amefunzwa vizuri kwenye misingi ya haki za binadamu, atakupokea kama rafiki, atakusikiliza kama rafiki, atakuhudumia na atakusaidia lile swala lako. Lakini unaona tu tofauti wakati mwingine hata hawa watu wanashindwa kuripoti haya matukio kwa sababu kuna maeneo mengine wanaweza wakaenda. Sisemei tu kwa wenzetu wa jeshi la polisi, kuna watu wazuri wanafanya kazi, lakini kuna maeneo mengine hata ukienda kwenye taasisi zetu hizi, pengine mahakamani au wapi, unashindwa kupata ule ushirikiano ambao unastahili. Kwa hiyo hata hivi vyombo vinashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu tumekosa watu ambao pia ni waadilifu, ambao wanaweza wakafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zilizopo.
Kituo cha Sheria, mna mpango wa kutanua zaidi hii elimu ya haki za binadamu? Ninyi kama ninyi, ingawa ni jukumu la serikali, maana nchi ni kubwa, lakini ninyi kama ninyi kufika mashuleni kutoa elimu hii, maana hata simu, katika simu hapa SMS 263 nyingi sana, naona watu
Mojawapo
zinataka elimu.
wengi hawajui, wanataka elimu, na wengine pia hata mtu unaona ni kiasi kidogo, yani mtu hajui taratibu.
Mojawapo ya sehemu ambayo tunaweza tukasimama tukasema tumefanikiwa ni kwenye kupeleka elimu ya uraia. Hapa tulipo tu tayari tunapeleka elimu ya uraia. Na bahati nzuri sana tumekuwa tukijihusisha na kufanya hizi shughuli kwa muda sasa tokea mwaka 2015. Na mojawapo ya sehemu ambayo tumefanya tokea mwaka 2005 tunaanzisha, mwaka 95 tunaanzisha Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, tulikuwa tunadai katiba ya wananchi.
2095
Hilo ndo jambo ambalo wananchi wanabidi wafahamu. Na bahati nzuri mwaka juzi, mwaka jana mchakato ulianza, ni mojawapo ya sehemu ya mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa hiyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, labda tuwahamasishe tu wananchi kwamba hatutapumzika, na hii ni kazi yetu na ni mojawapo ya malengo ya shirika kutoa elimu ya uraia. Tutaendelea kufanya hivyo, na bahati nzuri sisi tunatoa taarifa za
Lakini mna clubs mashuleni angalau kuhamasisha hizi mambo ya haki za binadamu.
katika kufanya hivi tumeanzisha clubs mashuleni, na wale wote ambao wanatusikiliza ambao wana mashule na wana nia ya kuwa na hizi clubs za haki za clubs za tunakwenda kwenye mradi wa katiba, tulikwenda kila wilaya kata
Shule za vijijini mmezipa kipaumbele, maana yake msikute ziko mijini tu.
kila wilaya iliguswa
5, ambao sidhani kama kuna taasisi yoyote ambayo ishafanya kitu hicho kwa nchi nzima ya Tanzania. Nafikiri sisi ndio tulikuwa wa kwanza. Kwa hiyo tunakwenda na tunajitahidi, na kwa mipango tulionayo mpaka sasa hivi, kwa sababu tuko kwenye mpango mkakati ambao unaisha mwaka 2018, tutahakikisha mpaka kufikia mwisho wa mpango mkakati tutakuwa tumewafikia wengi.
na 18
Lakini pia watu wasisite, wale ambao wanaweza kutumia vitu vya teknolojia kama simu, wasisite kupita kwenye mitandao. Tuna website nzuri ambayo ina nyaraka nzuri sana za haki za binadamu ambayo tutahitaji hapo baadaye.
masuala ya haki za binadamu. Lakini pia watufate kwenye mtandao wa Facebook tunapatikana, lakini pia watufate kwenye mtandao wa Instagram kwa wale ambao wanatumia, tunapatikana.
Kwa kutumia akaunti gani sasa?
Una ni Haki za Binadamu Tanzania au Legal and Human Rights Center, unatupata kwa sababu tupo wazi, tunajipambanua kama tulivyo.
Haki za binadamu Tanzania, Rights Center, unatupata. Tuna majarida pia madogo madogo na vijitabu vidogo vidogo ambavyo vimetoa ufafanuzi wa sheria kwa lugha rahisi, ambavyo pia vinapatikana Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini wakati mwingine vinapokuwa vimetoka kwa machapisho ya kila mwaka vinapatikana kwa waangalizi wetu wa haki za binadamu ambao wametapakaa nchi nchi nzima. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jitihada za lazima kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wananchi kule walipo.
Lakini pia katika kukazia hilo tuna maktaba ambayo tuna hizo huduma zote, tuna hizo nyaraka zote, ila katika kitu ambacho tukiseme tu wazi, Watanzania hatuna utaratibu wa kusoma. Utaratibu wa kusoma ni kitu ambacho tunakichukulia cha kimagharibi. Tunakaa pale maktaba, ukienda kuangalia ile historia utakuta wa mwisho kuingia ni 2015.
Inakuwa ni ngumu sana. Na kwa kumalizia tuanze, maana muda tunaambia tuondoke sasa.
Labda kwa kumalizia kwenye nini kifanyike, nilikuwa napenda kusisitiza kwamba Tanzania kama mojawapo ya nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya, wa Umoja wa Mataifa, iridhie ile mikataba ya kikanda ambayo haijaridhia, ambayo itatusaidia sisi kama Tanzania kama nchi kuhakikisha kwamba tunakuwa na ulinzi madhubuti wa haki za binadamu.
Mfano mikataba hiyo ni ipi?
Mojawapo ya mkataba ni ule mkataba wa kufutilia mbali adhabu ya kifo ambao nafikiri mpaka sasa hivi ni shida. Tulikuwa tuna taarifa tunaendelea kuzitoa hapa, kuna karibia wafungwa 470 na kitu mpaka taarifa ya mwaka 2015 ya haki za binadamu ambao walikuwa wakisubiri hukumu ya kifo, jambo ambalo sisi kama watetezi wa haki za binadamu hatulifurahii na tunasema ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Kwa hiyo serikali ichukue hatua madhubuti ili tuwe na ulinzi wa uhakika kwenye katiba yetu wa haki ya kuishi ambayo tumesema ndo haki mama katika haki kuliko haki zote. Lakini mwisho nilikuwa natoa wito kwa serikali kushirikiana na asasi za kiraia. Tusizifanye asasi za kiraia kuwa ni adui, lakini tukumbuke kwamba asasi za kiraia zinafanya kazi na wananchi na zinapata taarifa nyingi sana kutoka kwa wananchi. Na wakati mwingine tuacha tu sisi watu wa asasi za kiraia kufanya kazi sisi wenyewe, inaweza wakati mwingine isaidie sana. Tuna ushirikiano mzuri, tunahitaji ushirikiano mzuri na serikali tuweze kuwaelimisha na kuwajaza na taarifa ambazo zingeweza kuisaidia serikali kuweka mipango mikakati ambayo itaisaidia serikali kuhakikisha haki za binadamu zinafanya nini, zinalindwa.
Asante sana. Nini rai yako kwa watazamaji wetu kuhusiana na swala zima la haki za binadamu, Bwana Ali, kwa kifupi?
Mimi nikitoa rai katika kufunga, mimi niseme tu kwamba mengi tumeyazungumza katika mada ya leo, ila mimi natoa wito kwa serikali iufufue tena mpango wa katiba mpya, kwa sababu sisi tunaamini mchakato wa katiba mpya.
Mchakato.
Sisi tunaamini kwamba tukiwa tuna katiba imara, yale maono yetu ya kuwa na jamii yenye haki na usawa yatafikiwa kwa urahisi sana. Lakini sasa kutokuwa na katiba imara ambayo inaweza kufanya vizuizi vya mamlaka kuwa kubwa kwa mtu fulani, badala yake yeke mamlaka kwa taasisi ambayo itakuwa imekadiriwa. Sasa tunashindwa kufikia ile jamii yenye haki na usawa kwa sababu kuna mambo tunayafanya, serikali inaweza kasema hayo mambo ni kinyume na sheria, ni kinyume na taratibu, ni kinyume na katiba. Kwa hiyo sisi tunalilia hicho, tunaomba serikali kama itasikia hilo, na sisi bado hatutaacha juhudi za kuielimisha jamii juu ya umuhimu wa uwepo wa katiba ya wananchi na usimamia haki na usawa.
Asante sana. Kuna mmoja hapa kanigusa sana, anasema eti naitwa Godfrey. Kwa kifupi, Afrika inaongoza kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Mwanasheria Johnson.
Hilo swala ni kweli, na sababu kubwa ya ukiukaji wa haki za binadamu Afrika linaanza kabisa kwa sababu ya kielimu, kwamba elimu ya haki za binadamu Afrika hatuna. Lakini kingine kikubwa ambacho kinasababisha ni kuto kuwepo kwa msimamo thabiti wa hali ya kisiasa katika bara letu Afrika. Kuna sehemu kubwa ya Afrika ambayo haina amani, na kunapokuwa hakuna amani ni vigumu sana kuwepo na ulinzi wa haki za binadamu. Watu wanapigana, ni majirani zetu tu hapa, hata Sudani ya Kusini bado hali yao ya kisiasa sio nzuri. Tumeona Gambia juzi hali yao sio nzuri. Hapo hizo ni nchi chache tunazitaja. Tunaona Kongo hapa kuna waasi wako misituni. Tumeona Rwanda ndo wametoka na Burundi ndo wametoka juzi, lakini tumeona Burundi bado tuna safari ndefu.
Kwa hiyo Afrika bado tuna safari ndefu sana. Mkataba wa Afrika wa haki za binadamu vipi?
Mkataba wa Afrika wa haki za binadamu umesaidia na sema nilichokisema tu hapo mwanzoni ni kwamba nchi za Afrika na nimesema hapo mwanzoni kwamba miunganiko hii ya kikanda imekuwa haina nguvu ya kuhakikisha utekelezaji wa yale makubaliano wanayofanya unafikiwa.
Haujasaidia kuleta
Hilo ni tatizo kubwa, lakini rai tu kwa wananchi kwamba tukumbuke haki za binadamu ni majukumu ya kila mtu na mabadiliko yanaanza na wewe. Mimi nikimheshimu mwingine nda hivyo hivyo na mwingine atamheshimu mwingine, na tutakuwa na jamii, utastaarabu utakuwa tu.
na ustaarabu unaendelea hivyo hivyo.
Lakini tuanze sisi wenyewe ambao tunasikiliza kuanzia sasa hivi, tuanze kuziishi hizo haki za binadamu. Tukianza kuziishi, wewe ukiziishi haki za binadamu wewe kama wewe, na yule ataziishi na yule akaziishi, Tutashangaa tu mambo yamebadilika.
Mambo yatakuwa sawa. Lakini haki inakwenda na wajibu, tusisahau.
Sasa.
Ni kweli kwamba haki inakwenda na wajibu.
Asante sana, naambiwa tuondoke muda. Tungependa kuendelea zaidi na watazamaji mpaka saizi na karibu message 288 ni nyingi sana na zinaendelea kumiminika. Hatuwezi kuzisoma. Tutaangalia namna gani ya kuweza kuzijibu baadhi, maana kuna nyingine pia punguze maneno makali ambayo hata siwezi kuyasema hewani, nyingine inabidi nishinde kuzisema na maneno makali. Ila nakushukuru sana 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 kwa wewe uliofuatilia kipindi hiki ambacho kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Naitwa David Ramadhani kwa niaba ya wageni wangu studio Bwana Ali Saif Ramadhani pamoja naye Johnson Mbwambo kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Natumai umeelimika na umeweza kupata chochote katika kipindi cha leo. Hadi wakati mwingine, nasema asanteni na kwaherini.